Na vyama vya ushirika vya wakulima kaunti ndogo ya Matungulu, kaunti ya Machakos, wametangamana huku wakizitaka taasisi za usalama zikiwemo idara ya uchunguzi wa makosa jinai DCI na polisi kufanya uchunguzi wa haraka ili kubaini kitendawili cha mtu anayejifanya mratibu na anayedai kutatua changamoto ya hati miliki. Hii hapa taarifa kamili.
Kupitia kwa mwenyekiti James Mwovi Mwangangi, vyama vya ushirika vya wakulima kutoka kaunti ndogo ya Matungulu, kaunti ya Machakos, vimetaka serikali kutatua changamoto za wakulima za kupata hati miliki. Kwa mujibu wa vyama hivyo, kumekuwa na mratibu bandia anayedai kuwa atatatua tatizo hilo kutokana na uhusiano wake na ofisi ya Rais William Ruto na ile ya waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen. Kulingana na uongozi wa vyama, mratibu huyo anayejulikana kwa jina Cyrus Mutunga Masaku amekuwa akiwalaghai. Inadaiwa Cyrus amekuwa akizunguka vyama mbalimbali akiwalaghai viongozi hao kwa kuwatoza kiasi kikubwa cha pesa, huku akiwapa matumaini ya uongo ya kuwasaidia kupata hati kwa haraka.
Cyrus Mutunga Masaku anasema yeye ni proxy ya serikali. Tunasema tujue yeye ni wa kitengo gani, kwa vile amekonikoni watu huku na hiyo jina na anaharibu jina ya serikali. Alafu anasema mkutano ya Matuu Ndano iwezi kuwa huku Matungulu kwa vile hakuna security, na kuna security agents huku, kuna kitengo cha DCI, police, Madam DCC na timu wote wako hapa. Twauliza ikienda kuchaguliwa huko Machakos, wani watachaguliwa wataishi huko kama huko hakuna security?
Gerald Kiswi, mwenyekiti wa shirika la wakulima la Kimiti, amesema kuwa alijipata mtegoni na kulaghaiwa shilingi 100,000 kupitia mtandao wa simu. Baada ya hapo alitozwa kitita cha shilingi 130,000 ili apate hatimiliki ya ardhi ya shirika la Kimiti.
Na wakati nilianza kumfuata akaanza kupotea na nikawa siwezi mpata, na mimi nikakimya, lakini kwa sababu amejitokesha na amejitokesha kama kiongozi, mimi nimeona pia nitasaidika, kwa sababu wakati atakaribia karibu na mimi ama nikaribishwe kwake, ndio saa hiyo nitaanza kumpata na nitafaidika.
Tukaenda mpaka kwa manager ndani. Tukiwa kwa manager, alikuwa anatoka nje na simu akazungumza, akakuja akatuambia hiyo pesa muharakishe, ule mtu anatoka State House ako tayari na anaongojea hii pesa.
Aidha, Mutunga kwa upande wake amekanusha madai kuwa yeye ndiye mratibu anayedaiwa kuwalaghai wanachama pesa. Vyama hivyo sasa vinaendelea kuishinikiza serikali kusikiliza maslahi yao na kutatua changamoto zilizopo. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.
Kwa hivyo members, msikuwe na shaka, serikali itawajua venye mtafika kwa mkutano, mchague watu yenu, na mimi kazi yangu kama coordinator itaishia hapo. Kwa hivyo safari tulianza na inaisha tarehe 25.